Kutulia. Yakobo sura ile ya 5 na aya ya 11. Yakobo 5 aya ya 11. Neno la Bwana inasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Sasa kwa nini Ayubu anatajwa hapa? Kwa nini Ayubu anatajwa? Hebu msomaji mmoja hapo afungue Ayubu sura ya kwanza na ile aya 21 mpaka 22, tusikie Ayubu yeye anasemaje hapo. Mungu anasema nasi nini kwa Ayubu? Ayubu sura ya kwanza na aya 21 mpaka 22 anasemaje?
Ayubu 1:21 na 22.
Aha.
Anasema, Akasema, Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu,
Anasemaje? Akasema nini? Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu, nili uchi,
nili uchi, nami nitarudi tena huko, nami nitarudi tena huko uchi, vile vile.
nami Nitarudi tena huko uchi vile vile.
Vile vile.
Sawa, ehe.
Bwana alitoa, na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Bwana alitoa, na Bwana ametoa, Jina la Bwana libarikiwe. Nenda sura ya pili aya 10, anasemaje?
Aya 10 anasema, Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Anasemaje? Yeye akamwambia, Wewe wanena kama mmoja wanawake wapumbavu wanenavyo. Ehe.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Je, Aha.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Ndiyo. Haya, wote tunajua habari za Ayubu, ya kwamba Ayubu alikutana changamoto, watoto wote wakafa, mali zake zote zikatoweka, akabaki yeye na mke wake. Lakini mke anamwambia Ayubu amtoe nani? Mungu. Lakini Ayubu yeye akasema, siwezi kufanya hivyo, tupate mema lakini mabaya tusipate. Nasema kwamba hakutenda dhambi kwa midomo yake. Ni kweli vitu vyake vyote vimeondoka na afya yake pia imeguswa, mali zimeondoka, afya imeguswa, lakini mwanaume hakutenda dhambi. Kwa nini? Kwa midomo yake. Alikaa kwa kusubiri. Mungu anataka nijifunze nini kwake? Maana najua kwamba hayo yote Bwana alimpatia yeye. Alizaliwa akiwa uchi, hana chochote, amezaliwa hata nguo hana. Na sasa mali zake zote zimeondoka, watoto pia wameondoka. Hakutenda dhambi, alidumu akimsubiri nani? Mungu. Ayubu alikaa kwa kutulia, alikuwa na subira kwa nani? Kwa Mungu. Kwa katika changamoto hiyo ambayo Ayubu alikutana nayo, bado alibaki akimsubiri Mungu, wala hakutenda dhambi kwa midomo yake. Na hapa napo Yakobo anazungumza na watu wa wakati ule kwamba wakae kwa kusubiri. Anasema, angalieni twawaita heri wao waliosubiri, ya kwamba wanaosubiri wanaitwa heri. Heri wao wanaofanya nini? Wanaosubiri, hao wana heri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Ayubu alipokaza kusubiri kwa Bwana, Bwana alipoona imani ya Ayubu kwake, na Mungu naye hakusita kumbariki Ayubu tena. Baadaye Ayubu akapewa tena watoto wengine wazuri zaidi kuliko wale wa kwanza, akapewa tena mali za kutosha kuliko zile za kwanza. Bwana akabariki tena Ayubu kwa sababu kwa nini? Kwa kuwa Ayubu. Kwa asubuhi ya leo Bwana anatuita tukae kwa kutulia. Unapopitia changamoto, nikae kwa kutulia nikimngoja Bwana. Unapokaa pale dunia hii, jua tu kwamba changamoto ni sehemu ya maisha yetu, na kila mmoja atakuta changamoto kwa wakati wake. Wengine changamoto pia za watoto, wanahangaika miaka inarudi, hakuna nini, hakuna watoto. Bado Bwana anawataka watulie kwake, wasubiri kwake, maana watoto kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini tutashangaa kwamba baadhi yetu tunapokutana na changamoto hiyo, wengi tunaenda kutafuta njia nyingine. Mama akiwaambia kwamba mzee hali yake sio salama, hana uwezo wa kupa ujauzito, anatafuta kwenda kutafuta bwana mwingine apate nini? Mtoto. Mwanaume naye akiambiwa mama hali yake hana uwezo wa kushika mimba, anahangaika, anaenda kutafuta namna nyingine kupata nini? Watoto. Lakini asubuhi ya leo tunapaswa tukae kwa kutulia kwa Bwana. Unapoona biashara yako imeyumba, acha kwenda kwa ganga kienyeji, msubiri Bwana atatenda kwa ajili ya biashara yako. Changamoto yote ambayo unapitia katika maisha yako, usihangaike kwenda huku na kule. Tulia kwa Bwana, imani yako isiyumbe. Dumu kumtumaini Bwana, maana iko siku Bwana atakupa ushindi katikati ya changamoto hiyo. Unapojaribiwa wewe, kazi yako ni kutulia kwa Bwana. Kazi yako ni kutulia kwa Bwana, ukimsubiri kwamba iko siku Mungu atafanya jambo jema kwako. Kazi yetu ni kuwa Mungu atupatie ushindi katikati ya changamoto, kama Ayubu ambayo alifanya. Kwa hiyo tunapokutana na jambo gumu, ni ugonjwa, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, tulia kwa Bwana, Bwana atatenda. Akipenda utapona, akipenda pia msii upumzike kwa amani, maana yeye ana uwezo wa kupata maisha baada ya maisha haya tena. Kwa katikati ya maisha haya ambayo yamejaa na changamoto nyingi, tunapaswa tutulie kwa Mungu, tuwe na subira. Jamani, Bwana asifiwe. Tudumu kuwa na subira kwa Bwana. Wanakwaya, hata kwenye kwaya pia kuna changamoto zinapoibuka, tulia kwa nani? Kwa Bwana. Wenzako wamekutenga kwenye kwaya, maana sauti yako ni mbaya, usihangaike. Tulia kwa nani? Endelea kumsihi Bwana, iko siku naye atakupa sauti iliyo nzuri. Wewe endelea kumtumikia Mungu kwa amani. Mshiriki wa kanisa ulioko hapa, unapoona wakati mwingine mambo hayaendi sawa sawa, wenzako pia wamekutenga, unanyanyasika katika ndani ya kanisa, usipate shida, imani yako isiyumbe. Tulia kwa nani? Kwa Bwana. Watumishi wenzangu, hata siku na saa unapitia machungu, unapitia machungu, usihangaike, imani yako isiyumbe, tulia kwa nani? Tudumu kuwa na subira kwa Mungu wa mbinguni, maana hata tukihangaika hatuna uwezo wa kufanya chochote. Pasipo Mungu sisi hatuwezi kujiondolea uzito au mzigo unaotulemea. Ni mpaka Mungu aingilie kati. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kubeba mizigo yetu. Jana tuliona kwamba anasema kwamba njoni kwangu nyote mnafanya nini? Mnaolemewa. Kwa mzigo unapotulemea, tukae kwa subira na mzigo huo tupeleke kwa Bwana. Yeye peke yake ana uwezo wa kubeba. Changamoto yote ambayo unapitia leo isikusumbue wewe, cha kufanya subiri kwa nani? Kwa Bwana. Wanaheri wote ambao wanasubiri kwa Bwana, na kila anayesubiri kwa Bwana Mungu hakumtupa, lakini mwisho wake haukuwa mbaya, na Bwana alimtokezea mahali pazuri zaidi. Yusufu alipotendwa mabaya akiwa Misri, anapelekwa gerezani, lakini kosa hakufanya kosa lolote.
Lakini yeye akasema mimi siwezi kujenga kwa jambo lolote, ila yeye akatulia kwa Bwana, akaenda gerezani, akakaa gerezani. Lakini mwisho wa Yusufu haukuwa mbaya, maana Mungu alimuita kutoka gerezani, anamfanya kuwa waziri mkuu wa Misri, mfungwa kutoka gerezani. Kwa katika maisha haya, unapokumbana na changamoto ngumu, usihangaike kutafuta ufumbuzi wewe mwenyewe. Swala msingi, tulia kwa Bwana, yeye peke yake atakupatia ushindi katikati ya changamoto hiyo. Wote Bwana anasema kwamba tukae kwa kusubiri. Usihangaike. Kazi yako mpe Bwana changamoto yako, mwambie akupe ushindi katikati ya changamoto ambayo unaipitia. Kaa kwa kusubiri na Bwana atakupa mwisho ulio mwema. Asubuhi ya leo nipende tu kutoa fursa hii tena ya kwamba tafuta mahali peke yako. Inawezekana una changamoto unakapitia, lakini hujaona utulivu. Hujaona nini? Unahangaika sana. Umekatangaza shida ni umekatangaza sana kwa watu hata, lakini huendi kwa nani? Kwa Mungu. Umeenda kwa wazee, umeenda kwa marafiki, umepigia rafiki zako kwenye simu, umekaa nao, umewaeleza, lakini hujawahi kukaa na nani? Na Mungu. Unahangaika na jambo lako. Sikiliza, kaa kwa kutulia. Mwambie Bwana shida yako, naye ataibeba. Asubuhi ya leo Bwana anatuita tuwe na subira. Hata kama unaomba mambo hayatendeki, unaona mambo yako vile vile, usipate shida. Mungu amesikia ombi lako na atatenda kwa wakati wake. Kuna saa tunaomba mpaka unaomba lakini mambo yako vile vile, unakata tamaa. Sikiliza, Mungu amesikia na Mungu atakutendea bado. Nenda mwambie Bwana, kama una kajambo kako kamekuhangaisha sana na unaona kwamba hakuwezekani, unakatafuta ufumbuzi mwenyewe, umeenda mpaka waganga kienyeji, hakajakaa sawa. Sikiliza, hakatakaa sawa ni mpaka ukae kwa kutulia miguuni pa nani? Pa Bwana. Mwambie Bwana asubuhi ya leo, naye atakusikia. Mzigo wote unaokulemea asubuhi ya leo, mwambie Bwana. Lakini pia tumuombe asubuhi ya leo atupatie uwezo wa kusubiri miguuni pake. Pamoja kwa mambo ni mengi yanasumbua, lakini anasema tutulie miguuni pake. Tuna subira, maana yeye atatupa mwisho ulio mzuri zaidi.